Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuendelea na darsa zetu hasatan za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu na ni haki tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa yetu ya jana ilituelezea kisa cha Nabii Allahi Ismail, cha kutindwa kwa Nabii Allahi Ismail baada ya kuamrishwa babake Nabii Allah Ibrahim alipolala akaota, na tukaelezea kwamba ndoto za manabii ni ukweli na huwa zataka kufanywa kazi. Nabii Allah Ibrahim akamwambia mwanae Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Nabii Allah Ibrahim alipoamka baada ya kuota akamwambia mtoto wake ya kwamba inni, hakika yangu mimi, ara fil manami, naona katika usingizi naota, anni adhbahuka, kwamba mimi nakutinda. Fandhur, angalia mwanangu, madha tara, una rai gani na wasemaje? Nabii Allah Ismail akamjibu qala ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu fanya lolote ambalo kwamba waamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata insha Allah Mungu akitaka akipenda ni katika wenye kusubiri. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Alipokuwa sasa wamekubaliana na wameenda pale pahali pa kumtinda, Nabii Allah Ibrahim akanadiwa na Mwenyezi Mungu, an ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika umeitekeleza na umesadikisha ndoto ambayo kwamba tumekuotesha. Inna kadhalika, sisi na hakika sisi namna hii, najzil muhsinina, twawalipa watu wema, watu wazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika huu ni mtihani mkubwa tuliokupatia. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa Nabii Ismail na kitindo kikubwa ambaye kwamba ni kondoo ambayo yalitolewa na Habil wakati waliposhindana na ndugu yake Kabil, masala ya kuoa na ni masala marefu atakao wakati wake pia. Akawa yule kondoo yuko peponi hayyan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Jibril alayhi salam mpaka akamleta kwa Nabii Allah Ibrahim, akamwambia kwamba badala ya kumtinda Ismail mwanao, Mwenyezi Mungu amemkomboa, asema umtinde huu kondoo. Sasa kuna ikhtilafu kidogo hapa na lazima tuweke wazi ili watu wafahamu, ni kama ile mafhumun yajibu an yusahaha. Kuna baadhi ya riwaya ambazo kwamba ni tofauti na si za uhakika na si za ukweli, zasema ya kwamba adhabih yule alikuwa ataka kutindwa si Ismail, ni Ishaq. Kuna baadhi ya riwaya za hawa ahlul kitab wadai kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq. Kwa hivyo tumefikiria baada ya kuelezea kisa namna hii, kisha tupambanue na tuweke wazi madai haya ambayo kwamba wao wayadai. Taqaddama ma'ana anna alwalada alladhi umira bidhabhihi Ibrahim huwa Ismail. Imetangulia katika darsa iliyopita ya kwamba kijana ambaye kwamba aliamrishwa Nabii Allah Ibrahim amtinde ni Ismail, alladhi huwa min nasli Hajar, Ismail ambaye kwamba ametokamana na kizazi cha mama Hajara. Wa hadha huwa ar-ra'yu sahih al-mu'tamad, na hii ndio rai iliyokuwa sahihi na iliyotegemewa kwamba ni Ismail alikuwa ni mwenye kutindwa. Al-mu'tamad Alladhi alayhi aktharu ulama, ni rai ambayo kwamba juu yake wanazuoni wengi ama takriban wote ndo wamekubali ya kwamba Ismail ndiye alikuwa mwenye kutindwa. Dhalika, kwa sababu ya hiyo, lianna hadhihi alqissata, kwa sababu hichi kisa cha kutindwa Ismail, waqa'at fi Makkata, kilituka ama tukio hili lilipatikana Makka. Wa Ismail, na Nabii Allah Ismail, huwa alladhi kana muqiman bi Makka, ndiye ambaye kwamba alikuwa yuko Makka. Wa Ishaq, na ndugu yake Ishaq ambaye kwamba ni mdogo wake, la yu'lam, hajulikani annahu qadima Makkata fi hali sigharihi, hajulikani kwamba je alikuja Maka wakati ambapo kwamba alikuwa ni mdogo. Sasa wayataqidu ahlul kitab, ahlul kitab wanajitakidi na wanatangaza na ndio imani yao ya kwamba anna dhabiha, kwa kuwa yule mwenye kutindwa ni Ishaq, ni Ishaq, la Ismail, si Ismail. Wa huwa mardudun, na rai hii na riwaya hii ni mardud, ni yenye kuregeshwa, batilun, iliyobatilika, si hakika, bali mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail. Kwa nini imerudishwa rai hii na imekataliwa? Limukhalafatihi lidhahiri nususil quraniya, kwa sababu fikra hii yaenda tofauti na nusus ya Quran, nasi na dalili na aya za Quran. Hii rai ya watu kusema kwamba alikuwa ataka kutindwa ni Ishaq yaenda tofauti na nas za Quran. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir asema ya kwamba wadhahiru min alqurani, na lile ambalo kwamba liko wazi katika Qurani tukufu, bal kaannahu nassun sarihun, bali tuweza pia kusema kwamba ni nas, ni dalili ambayo kwamba ni sarih iliyokuwa wazi, ala anna dhabiha, kwa kuwa yule mwenye kutindwa Ismail alikuwa ni Ismail. Kaif dhalika? Lianna Allah taala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyotukuka, dhakara qissatahu dhabih, alitaja kisa chake Nabii Ismail ambaye kwamba ndiye mwenye kutindwa. Thumma qala, kisha baada ya kutaja hichi kisa cha kutindwa Ismail, Mwenyezi Mungu katika Qur'an asema wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin, tukampatia bishara Nabii Ibrahim kwamba atamzaa kijana anaitwa Ishaq na atakuwa ni nabii, ni katika watu wema. Falbishara, hii ni bishara ya Nabii Allah Ibrahim kubashiriwa kwamba atazaliwa ama atamzaa kijana anaitwa Ishaq. Kanat baada tilka alhaditha, bishara hii ilikuwa baada ya lile tukio la kuambiwa mtinde mwanao. Sasa itakuwaje iwe mwenye kutindwa ni Ishaq na bishara ya Ishaq ilikuja baada ya tukio la kutaka kutindwa mwana? Hii ni dalili tosha kwamba ilikuwa mwenye kutindwa ni Ismail. Baada ya habari za Ismail kutaka kutindwa na kukombolewa, hapo wabasharnahu biishaq, tukampatia bishara Ibrahim ya kwamba atamzaa Ishaq. Kwa hivyo ni dalili moja kubwa ya kuonyesha kwamba Ismail ndiye alikuwa ni mwenye kutindwa, si Ishaq alayhi salatu wassalam. Allati, tukio ambalo kwamba dhahara fiha imanu Ibrahim, ilidhihiri ndani yake imani ya Nabii Allah Ibrahim, wa taatuhu lillahi, na taa yake kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa si kawaida, manake ni habari mzito, mtu baba aambiwe kumtinda mwanae na kubali, ni mambo makubwa. Fa akramahu Allahu biwaladin akhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza na akampatia ikramu Nabii Allah Ibrahim kwa mwana mwingine baada ya Ismail. Wabasharahu biishaq, na akampatia bishara ya kwamba atamzaa Ishaq. Waman iddaa annahu Ishaq, na yeyote ambaye kwamba atadai ya kwamba yule alikuwa ataka kutindwa ni Ishaq, faqad i'tamada ala riwayatin israiliya, ametegemea riwaya za Kiisrailia riwaya za urongo na za uzushi. Na hao Banu Israil kitabu chao fihi tahrif, ni kitabu ambacho kwamba kina matatizo, manake kimebadilishwa badilishwa baadhi ya mambo. Fa inna indahum fi at-taurati anna Allah amara Ibrahima an yudhabbiha ibnahu Ismail, na kwa sababu katika Taurat yao iko ya kwamba Ibrahim alayhi salam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu amtinde mwanae Ismail. Wa innama hamalahum ala hadha. Sasa sababu kubwa ambayo kwamba imewafanya hawa ahlul kitab wawe watasema ya kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq ni hasadul arab, ni kuwahusudu Waarabu. Kivipi kwamba ni masala ya hasad haya? Fa inna Ismaila abul arab, huyu Ismaila ambaye kwamba ametajwa ndiye alikuwa mwenye kutindwa, ndiye baba wa Waarabu, alladhina, Waarabu ambao kwamba yaskununa alhijaz, wakaa Hijazi Makka kule. Alladhina, Waarabu ambao kwamba minhum, kutokamana na wao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukisoma tarikh Mtume sallallahu alaihi wasallam kizazi chake kimekomea kwa Ismail ibn Ibrahim alaihim jami'an salawatullahi wa salamuhu. Wa Ishaq, na huyu Ishaq ni walidu Yaqub, ndiye ambaye kwamba amemzaa Nabii Allah Yaqub, wa huwa Israil, na ya Nabii Allah Yaqub kwa jina maarufu ajulikana ni Israil. Alladhina yantasibuna ilayhi, hawa Banu Israil yantasibuna ilayhi, wao nasaba yao yarudi kwa Nabii Allah Yaqub, na Nabii Allah Yaqub naye amezaliwa na Nabii Allah Ishaq. Faaradu, wakataka an yajurru hadha sharaf ilayhim, wakataka hii sharaf na utukufu na ubora alioupata Nabii Allah Ismail, na kwa bakhti imekuwa yeye ni baba wa Waarabu, hawa Banu Israila wakataka kubadilisha ili ubora huu uwe uko kwao, na haiwezekani kwamba ni wao huu ubora kufika kwao mpaka wabandike kwa Nabii Allah Ishaq kwamba yeye ndiye mwenye kutindwa, kwa sababu Ishaq ndiye amemzaa Yaqub, Yaqub ndiye amewazaa hawa. Sasa wakaona kwamba sisi mpaka kupata huu utukufu, maana ni siasa hii, kupata huu utukufu ni kusema kwamba alokuwa ataka kutindwa ni Nabii Ishaq. Faharafu kalam Allah wazadu fihi, wakaharibu maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakayapunguza. Wazadu fihi, na wakazidisha ndani yake, wakatoa lile la Ismail kwamba ni mwenye kutindwa, wakaweka ndani yake kwamba ni Ishaq mwenye kutindwa. Kwa hivyo wakafuta na wakaongeza. Wahum qaumun buhtun, na hawa asili yao Banu Israila hawa ni watu wa kuzusha, yani kwa kuzusha wao ni jambo la kawaida tu. Walam, na watu hawa hawakukubali bi anna alfadla, walam yuqirru bi anna alfadla biyadillahi yutihi man yasha. Na wao hawa Banu Israila ambao kwamba wasingizia hawa ahlul kitabi wasema mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail, lam yuqirru, hawakukubali bi anna alfadla, kwa kuwa hii fadla biyadillahi, kwa katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu fadla hii humpa anayemtaka. Kwa hivyo walidai ya kwamba Ishaq ndiye alikuwa ni mwenye kutindwa. Waman qala min as-salaf bi anna dhabiha wa Ishaq, na mwenye kusema katika salaf kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq, fa innama akhadhuhu min kabi al-ahbar, wametukua kwa huyu habari hizi, au suhufi ahli alkitabi, ama wametukua katika kartasi na suhufi za ahli alkitab. Walaysa fi dhalika hadithun sahihun anil ma'sumi, hakuna hadithi yoyote ambayo kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea ya kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq. Hatta natruka liajlihi dhahira alkitabi alazizi, hakuna hadithi ambayo kwamba labda itatufanya sisi tuweze kuijadili na kutuonyesha sisi ya kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq, bal mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail alayhi salatu wassalam.
Wala yufahamu hadha min alqurani, wala hili alifahamika katika Qurani la kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq. Bali nasu inda taamuli ala annahu Ismail. Ukiangalia nas aya zilivyoenda na zile bishara zilizokuja baadaye kwamba Nabii Allah Ibrahim atamzaa Ishaq, hizi zote ni kuonyesha kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail alayhi assalatu wassalam. Na Al-Qardhi alitoa maneno mazuri kabisa, wama ahsana mastadalla bihi Al-Qardhi, ni maneno yalo mazuri, yaloiye mazuri aliyotolea dalili, ama ni uzuri ulioiye ambao kwamba ameutolea dalili Qardhi, ala annahu Ismail wa laysa Ishaq, ya kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail si Ishaq. Wadhalika min qawli ta'ala fabasharnahu bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Aya Mwenyezi Mungu asema fabasharnahu bi Ishaq, tukampatia bishara baada hili tukio ya kwamba atamzaa Ishaq. Wa min wara Ishaq, na nyuma ya Ishaq, katika mgongo wa Ishaq, Yaqub atazaliwa Yaqub. Sasa Al-Qardhi asema fa kaifa taqa'u al-bishara bi Ishaq, vipi itakuja bishara ama itatuka bishara kwa Ishaq, wa annahu sayuladu lahu Yaqub, na Ishaq atazaliwa kwake yeye Yaqub, thumma yu'maru bidhabhi Ishaq wa huwa saghirun qabla an yulada lahu. Swali zuri kabisa na lenye kuweka wazi maneno, na ndio manake uamuzi wa mwisho kabisa kuonyesha kwamba alikuwa mwenye kutindwa ni Ismail. Mwanachuoni huyu asema itakuwaje au mwenye kutindwa ni Ishaq, na Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah Ibrahim kwamba fabasharnahu bi Ishaq, tukampatia bishara kwamba atamzaa Ishaq. Wa min wara Ishaqa Yaqub, na nyuma ya Ishaq atakuwa ni Yaqub, manake Yaqub atazaliwa na Ishaq. Kisha vipi ataamrishwa Nabii Ibrahim amtinde Ishaqa na yeye Ishaqa ni mdogo na kabla hajazaliwa Yaqub, kwa sababu ameshaambiwa tukubashiria Ishaq, Ishaq atamzaa Yaqub. Kisha sasa huwaje huyu Ishaq au ni mwenye kutindwa na hajamzaa Yaqub? Na akitindwa atakuwa amekufa, hataweza kumzaa Yaqub, na Qur'ani yasema Yaqub atazaliwa na Ishaq. Kwa hivyo hadha la yakunu, hili haliwi, maana haliwezekani, ghair mumkin ya kwamba alikuwa mwenye kutindwa ni Ishaq, liannahu yunaqidhu albishara almutaqaddima, hutenga na huvunda bishara ambayo kwamba ilotangulia kwamba tumembashiria Ishaq na baada ya Ishaq atazaliwa Yaqub na Yaqub atazaliwa na Ishaq. Kwa hivyo ikiwa mwenye kutindwa ni Ishaq, ni maana lao angetindwa Yaqub angezaliwa, na Yaqub angezaliwa, ingekuwa aya hii manake haina usahihi na itakuwa ni mazungumzo amezungumza na Mwenyezi Mungu. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli kumshinda Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail. Wayurwa anna Umar bin Abdul Aziz, na imekuja riwaya kwamba Saidina Umar bin Abdul Aziz saala yahudiyan, kuna siku alimuuliza Myahudi, kana qad aslama ani dhabihi alladhi umira Ibrahim bidhabhihi. Huyu Myahudi alikuwa amekubali, manake kwanza alikuwa yeye adai kwamba vile vile mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq, lakini alipokuwa amekubali ni Ismail, akamwambia Umar bin Abdul Aziz ya kwamba huwa Ismail, kwamba mwenye kutindwa si Ishaq ni Ismail, baada ya kuwa alikuwa msimamo wake huko katika kutindwa alikuwa ni Ishaq. Thumma qala, kisha huyu Myahudi akamwambia Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, wallahi ya Amir al-Mu'minin, na kuapia kwa Mungu ewe Amir al-Mu'minin, innal yahuda la ta'lamu bidhalika, hao Mayahudi wajua hilo kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ismail si Ishaq. Walakinnahum, lakini hawa jamaa, yahsudunakum ma'shara al-arab, huwa husudu nyinyi Waarabu, ala an yakuna abakum alladhi kana min amri llahi fihi walfadli alladhi dhakarahu Allahu lahu, huwa husudu kwamba hii kwamba kijana alikuwa ataka kutindwa akakubali amri ya Mwenyezi Mungu, kijana mtuifu akasifiwa akapata cheo.
Kwamba ni baba wenu Waarabu. Hili la huwatia utungu wa jamaa na wanawivu na hili na hutukia ubora ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia baba yenu. Fahum yajhaduna dhalika, na wao hupinga hilo. Wayazamuna, na wadai annahu Ishaq, kwamba mwenye kutindwa alikuwa ni Ishaq, lianna Ishaqa abuhum, kwa sababu Ishaqa ndiye baba wa Mayahudi, ndiye babu yao tuseme, kwa sababu Ishaqa amezaa Yaqub, Yaqub amezaa kizazi cha Israil. Waqad ishtahara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na imetangaa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yud'a ibnu dhabihain, alikuwa akiitwa ibnu dhabihain. Walmuradu bihima, na mapendeleo ya ibnu dhabihaini ni Ismail wa Abdullah, ni Nabii Allah Ismail na babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ni Abdullah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Ni kisa kirefu pia huyu bwana baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah aliingia nadhiri, babu yake Abdul Muttalib aliingia nadhiri kutinda watoto wake mmoja kwa mambo fulani ambapo kwamba aliangalia nadhiri, ni mada ndefu atakayoelezewa, na kura ikamwangukia Abdullah ambaye kwamba ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia vile vile akakombolewa na akasave, akawa si mwenye kutindwa, akasamehewa na kukatolewa ngamia takriban 100 kwa niaba yake. Kwa hivyo Abdullah ambaye kwamba alimzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akataka kutindwa, kisha ikawa basi akafanywa fidaya kwa ngamia. Na Ismail alayhi salam ambaye kwamba babu yake Mtume, kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam achaenda mpaka kwa Ismail, vile vile alitaka kutindwa, kisha akakombolewa na kondoo. Masala haya ni hivyo kwamba kwa dalili ambazo kwamba tumezitoa, alikuwa mwenye kutindwa ni Ismail, si Ishaq. Tukimalizia wafatu Sayyidina Ibrahim, kufa kwa Nabii Allah Ibrahim. Waqad asha Sayyidina Ibrahim, hakika aliishi Sayyidina Ibrahim 175 sana, miaka 175 ala asahi riwayati, kwa juu ya riwaya ambazo kwamba zimesahihi zaidi. Walamma intaqala ila jiwari llahi dafanahu walidahu, walipokwenda katika jiwari llahi watoto wake walimzika ambaye kwamba ni Ismail na Ishaq, sehemu ambayo kwamba allati dufinat fihi Sara, sehemu upande ambao kwamba alizikwa mama Sara ambaye kwamba ni mke wa kwanza wa Nabii Allah Ibrahim. Wa huwa fil baldati allati tusamma al-Khalil, iko katika mji ambao kwamba huitwa Al-Khalil alana, sasa hivi huitwa hivyo. Wa kanat tusamma min qabl, na kabla ya hapo ulikuwa hiyo area yaitwa Qaryatu Arba, ndio jina lake, lakini kwa sasa hivi yaitwa Al-Khalil, ndio sehemu ambayo kwamba alozikwa Nabii Allah Ibrahim. Amma Ismail, ama Ismail mwanae, faqad asha 137 sana, aliishi miaka 137. Wadufina bimakkata, pia alipokufa alizikwa Makka, qariban min alhijri alladhi bijiwari albayt alatiq, karibu na Alkaaba, qurba ummihi Hajara, karibu na mamake Hajar, salawatullahi alayhim ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Hapa ndio tutakuwa tumemaliza masala ya Nabii Allah Ibrahim. Tumeelezea kwa urefu kuanzia kuzaliwa, dawa zake, mijadala yake, kushindana na Namrudi yule mkorofi ambaye kwamba alidai Mungu, mpaka mwisho mwenye Nabii Allah Ibrahim akamwambia fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara. Masala marefu na tumeelezea tukifuatilia katika mitandao na ma YouTube haya, mtu akitaka atapata full maana yake habari kutoka kuzaliwa kwa Nabii Allah Ibrahim na kazi zake alizozifanya mpaka kuja kufa hapa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Ya tawwab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.